Wanafunzi hao sita, watatu katika kidato cha pili na wengine kidato cha tatu, wanakisiwa kuondoka chuoni siku ya Jumatatu asubuhi, wasimamizi wa shule wakidai walihofia kufanya mtihani.
Hawataki kufanya mtihani na wanataka kuingilia wengine akili zao wakuwe pamoja. Lazima watafute mbinu.
Citizen.
Esther Kariuki, mamake Joy Njoki aliye kidato cha tatu, amekuwa akimsaka mwanawe wa miaka 17.
Joy Njoki Kariuki, nakwambia urudi nyumbani pamoja nao wengine mko nao, kwa sababu tunasumbuka sana, hatujui uko wapi.
Tulipokutana naye nyumbani kwake Gatundu, mumewe Peter Kariuki alikuwa katika kituo cha polisi cha Kikuyu akifuatilia shughuli za kumsaka kifungua mimba wake.
The school administration has not reported this matter to the police or to the relevant authority.
Wengine waliotoweka ni Caroline Wanjiku wa kidato cha pili, Joyce Wamboi wa kidato cha tatu, Irene Wamboi kidato cha tatu na Lucy Nyambura wa kidato cha pili na mwingine mmoja ambaye mzazi wake hatujawasiliana naye. Ingawa haijabainika jinsi sita hao walitoweka, mkurugenzi wa chuo hicho Stephen Mugambi anahoji wao ni baadhi ya wanafunzi watukutu na wasio na matokeo bora kimasomo.
Wengi tumewapata kwa makosa zingine hapa na pale, na kusema ukweli ni watoto ambao wangependa kuangaliwa na jicho pevu.
Huzuni iliyotanda katika nyuso za wazazi walioko nyuma yangu ni dhihirisho tosha kwamba wangali wanawasaka wanao waliopotea siku 6 zilizopita, hawajui waliko.
Tulijaribu kuwasiliana na familia popote walipo, na baadaye tumefika kwa polisi na shule pia vile tumekuja hapa leo.
Ni watu watusaidie, wale watawaona waseme watoto wameonekana, wapelekwe polisi tuweze kuitiwa.
Kwa nini shule haikuripoti kisa hicho kwa polisi mara moja na badala yake kungoja hadi wazazi kuripoti? Sam Gituku, Nipashe Wikendi.